Akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe, na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu msamehe. Mitume wakamwambia Bwana.
Tuongezee imani.
Bwana kasema kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka akapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara rudipo kutoka shambani njoo upesi keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula, nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa. Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi, mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa. Semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema.
Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10, wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia inuka enenda zako, imani yako imekuokoa. Na alipoulizwa na Mafarisayo,
Ufalme wa Mungu utakuja lini?
aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule. Kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu msiione. Tena watawaambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo. Wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliotoka Sodoma kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile, aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Na kadhalika, aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Na waambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja. Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza.
Wapi Bwana?
Akawaambia, ulipomzoga ndipo watakapokutanika tai.